Hapa Terence pamoja na Hana, hawa ni watoto wa marehemu Ombeni. Niombe sana watu wa media kule ambako umefanya kazi, nimesoma wasifu na mimi naitaga wasifu, nasoma na reflect. Kwa hiyo naamini kwamba amegusa maisha yetu wengi na alikuwa mtu muhimu kama ambavyo tumesema. Namna ya pekee ni kujaribu kuwasaidia watoto wasogee kwa maana ya kupata elimu inayotakiwa, lakini pia kuwawezesha kwa namna moja au nyingine. Nafikiri nimeeleweka. Baba amefariki akiwa bado kijana mdogo sana, only 35 years. Terence alimhitaji baba, lakini pia Hana alimhitaji baba. Sasa sisi ndio kina baba ambaye tumebaki. Only njia pekee ambayo tunaweza tukafanya ni kujaribu kugusa maisha ya watoto. Nimefurahi kwamba nimesogea kwa mama akaniambia ni kweli Ombeni alinitambulisha kwamba Happy ni mchumba wake. Kwa hiyo Happy umeandika kwenye taji nimeona. Nafikiri umeandika I will always love you. See you. Mimi najua mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo sifikiri labda mchungaji tu, ni mchungaji lakini mwandishi wa habari. Tena mwandishi wa habari mbobezi. Siya practice bado lakini nafanya PhD ya mass communication. Kwa hiyo najua. Kwa hiyo naomba wazazi, ndugu jamaa na marafiki, njia pekee ni kusaidia watoto wasogee kielimu. Wamuone Ombeni kwenye maisha yetu. Wasiregret kwamba baba ameondoka, tumebaki peke yetu. Yesu anaweza. Ndio sababu nimeimba wimbo huu, baba na mama akiniacha msalaba mbele dunia nini nyuma. Mungu awabariki sana. Mama nikupongeze na pia pole. Ndugu jamaa na marafiki poleni, lakini pia dada Happy, naamini kwamba unaweza kugusa maisha ya Ombeni kupitia watoto. Hiyo ndio itakuwa dedication nzuri ambayo utaifanya, ambayo siku moja mkikutana kule mbinguni na Ombeni, basi utamwambia bwana, nilifanya kitu. Wazazi wa watoto Terence pamoja na Hana, niwaombe muwe wazi, msihangaike. Achieni familia wakitaka watoto watunze wafanye, achieni, waambieni fanyeni, kwa sababu mnaweza mkafanya kuzuia alafu baadaye wasifike wanakotakiwa kufika. Waachieni dunia iwasukume. Usikumbatie kwamba mwanangu ni mwache aende, Mungu atamfikisha. Naamini kabisa hawa watoto watafika mbali zaidi hapa na watafanya zaidi ya vile baba alivyokuwa anafanya nini? Anafanya. Ni kijana mdogo lakini CV yake imeshiba. Na nyinyi vijana wenzangu mlioko mahali hapa, tengenezeni CV zenu. Basi mkifa tuone kuna mashiko fulani mmeyafanya. Sikuwepo ibadani, nilikwenda kwenye ibada sehemu nyingine, lakini nimesikia mpaka Mheshimiwa Rais ametoa nini? Salamu. Jiulize wewe, ukifa rais atatoa salamu? Una impact gani kwenye maisha haya? Mungu atubariki na Mungu atusaidie sote tunapoishi hapa duniani, tuishi maisha kwa ajili ya kugusa maisha ya watu wengine. Amen. Naomba tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe watukosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na maovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na amani hata milele. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana.
Bwana akubariki na kulinda. Bwana
Kuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
Na Bwana akuinue uso wake na kukupa amani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Asanteni sana.